Yes, hii hapa time nyingine tena ya kuendelea kupata zile kali ambazo anakuwa nakusogezea hapa kutoka Drama Media, na hii hapa nyingine bana, kile ambacho ilichokifanya Diamond Platnumz ndio hichi hapa kingine ambacho chokifanya mke wake Zuchu Zuhura. Anasema hivi, mashallah Wema Sepetu na Whozu, ala awakuzie kabebi, amin amin la sana. Huu ni ujumbe wa Zuchu ambao of course ameweza kuposti kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Wema Sepetu kwa kile ambacho kilichokuwepo kwa maana ya kuja na kupata mtoto. Tunafahamu Wema Sepetu alishakata tamaa kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa akijipa moyo kwamba Mungu yupo pamoja na yeye na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa. Na hii hapa imekuwa ni majibu mazuri sana. Sasa unajua Wema amekuwa akificha sana kama ni mjamzito. Alikuwa mpaka akihojiwa na kasilika, alikuwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii mwenyewe kwamba mjamzito mjamzito for what, mpaka alikuwa anamsema Maimartha na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajijua yuko vipi. So ni kama vile tu kuwafanya watu kwamba wasibase kali pamoja na yeye moja kwa moja kuhusiana na ujauzito. Ndicho ambacho anachokifanya sasa hivi Zuchu. Amekuwa akipiga story na kina Juma Lokole akisema kwamba yeye si mjamzito, lakini pia watu wake wa karibu wengi wamekuwa wakikanusha kwamba yeye sio mjamzito. Kuanzia mama yake Bi Khadija Kopa amesema kwamba Zuchu sio mjamzito, kama mjamzito mimba ijifiche mtaona. Lakini sisi kama mashabiki tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa ambapo Zuchu amekuwa akionekana kwenye baadhi ya press conference tofauti tofauti akiwa amenenepa, ana tumbo kubwa, anajificha ficha, anavaa ngoma kubwa na vitu kama hivi hapo. So tunakuwa tunaambiwa kwamba akili za kuambiwa unabidi uchanganye na zako, na kama huwezi kusoma hata picha pia inakuwa inaonesha ni namna gani ambavyo inaelekea. Sasa hii ni zamu ya Wema Sepetu, na baada ya Wema Sepetu anakuja Zuchu. Tusubirie ni lini, saa ngapi na siku gani Zuchu naye pia ataleta kiumbe hapa duniani. Kwa upande wa comment hapo, dondosha comment alafu tukae sawa.